Okay, nataka nifundishe kitu kimoja. Giants FX Academy, nataka leo nionyeshe entry ya GBP USD ambayo ilichukuliwa hapa. Tulichukuaje? I share it on, I think it was live trading. Huyu jamaa hapa ametrade. Unaiona? Kwa tunataka tuione hii entry, yani nataka ni share kwa sababu tulitumia knowledge ya candlestick anatomy. Kwa I really need tuone namna ya kuitumia, na mmoja wengi wanaiangalia tu, wamepeana hizo videos ambazo kipindi kile nilirekodi kuhusiana na candlestick anatomy, lakini bado hawajui kuzitrade. Sasa kabla sijaanza kufundisha kuchukua nani kufundisha namna ambayo tulichukua hii, nataka uelewe kwamba candlestick anatomy ni moja kati ya njia ambayo inatusaidia sisi kupata liquidity area. Napoongelea candlestick anatomy ile ya phase 1, achana na hii ya phase 2 ambayo ni kama introduction na kuaga. Naongelea how to find the liquidity area. Tuna njia tatu za kutafuta liquidity area kwenye market ambazo mara nyingi sana tunazitumia. Tunao breakout of the market structure, inaweza ikawa ni BMS ya aina yoyote, lakini vile vile kwa mfano breakout of the market structure, kwa mfano hapa price ime break hapa, humu ndani panaweza pakawa liquidity area yako. Maana yake nini? Panaweza pakawa eneo lako la kufanya nini? La kufanyia biashara kivyo vyote vile utakavyoamua kutumia. Umeona, tunao shift of the market structure, sijui unanielewa. Ninapoongelea shift of the market structure, naongelea sehemu kama hapa, price ime break hapa na hapa tunaona inafanyaje, inarudi humo ndani. Tuseme shift of the market structure kwa ufupi tu, hii ni sio direction, watu wanazingua sana, sio series, sio direction, ni series ya market, kwa maana ya kwamba mfano nataka nikuonyeshe sehemu shift ilipotokea. Umeona shift ilitokea hapa, hapa ndio sehemu shift ilitokea, ndio maana watu walipata wanapambana kufanyaje, kubuy GBP USD. Kwa sababu gani? Price ilikuwa inashuka kwenye series ya, angalia vizuri, price ilikuwa inashuka kwenye series ya lower low, lower high. This is lower low, lower high. This is lower low, lower high. Na na swing point hapa price imebadilisha series, maana yake imetoka kwenye series ya lows kwenda kwenye series ya highs. Unaona? Kwa tunataka tuone price ikifanya hivi ikiendelea kwenda juu. Kwa hiyo baada ya price kushift, ina maana yake humu ndani ndo panakuwa nini? Panakuwa liquidity area. That's the thing that you have to understand. Kwa hiyo tuna njia tatu za kutafuta liquidity area. Liquidity area ni kama Kariakoo, the place where there is a lot of liquidities, that is liquidity area. Yani kwa lugha nyingine nyepesi ni sehemu ambayo kuna a lot of activity, ni sehemu yenye activities nyingi, that is liquidity area. Lakini kwa lugha za kibiashara tunasema ni sehemu ambayo ni sahihi kwa sisi kufanya nini? Kufanya biashara. Understand? Kwa tunazo sehemu tatu ambazo tunaweza tukatumia kufanyia biashara. We just not trade to trade to remember this is the business, na kila biashara inakuwa na nini? Inakuwa na kanuni na taratibu zake. Kwa hiyo wewe huwezi tu ukafika hapa price ina sell sasa hivi ukaanza kusell hapa, huja calculate risk management, hujafanyaje, hujui utatokea wapi, hujui kwa nini umeingia hapo. That's the thing. Lakini pale unapokuwa na knowledge unajua wapi ambapo mimi naingilia, ni kwa nini nifanye biashara hapo. Kwa mfano price ilivyo break hapa, price ilivyo, no, sio hapo, minya chart ili ujue chart inapoelekea. Price ilivyo break hapo, sawa, ilivyo break hapo tulijua kwamba lazima tu buy price. Baada ya price kurudi humu ndani, sisi tulikuwa tunatafuta kubuy kwa sababu tayari tushajua humu ndio sehemu ya kubuy. Sasa vipi yule aliye baada ya breakout, hii breakout hii ilikuwa kama support and resistance. Baada ya breakout, vipi huyo aliye buy hapa? Vipi huyo aliyebuy kwenye hii hapa? Vipi huyo aliyebuy hiyo sijui ndo resistance imekuwa breaked baada ya breakout? Vipi aliyebuy breakout? Ni kwa sababu hajui the correct liquidity area. It's okay to trade resistance and support, but how una tradeje? Sio, unaelewa una tradeje? Ni kitu ambacho inabidi kabisa uwe na akili ya kuweza kupambanua na kuweza kujua. Umesikia? Wengi sana wanaongea ongea mtandaoni sijui nini, lakini ukichukua ukimweka chini hapo ukamwambia haya, hebu tuonyeshe hiyo forex unaofanya. Yaani anaweza aka hold loss kuanzia asubuhi mpaka jioni, kesho ikiingia blue ndo atakuonyesha, atapost, lakini knowledge ya kuweza kuonyesha kwa nini ameingia hivyo. Kwa hiyo huyo kama atofanya jitihada akapata elimu nzuri, my friend, huyo kesho kutwa tu hapo anaquit. Umeona? Anaquit au awe tapeli. Awe nani? Awe tapeli. Umeona? That's all. Yake ukishamaliza kupata sasa, mtu tukaiongelea GBP USD. Kwa nini tulichukua hii?
Toeni video hizo, toeni video, toeni video ya kubwa MB.
Hapo unanisikia? Hapo unanisikia?
Ndiyo kaka, unasikika.
Okay.
Unasikika, unasikika, unasikika.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Nilichokuwa nataka, okay, nataka niwafundishe kwa nini tulichukua trade ya GBP market. Lazima tutafute kitu kinaitwa overall of the market. Understand? Lazima tujue overall direction ya market. Joshua John, unataka kuandika nini kwenye simu yangu? Tulia wewe, sikiliza, unahangaika hangaika nini? Nakublock, yaani nakublock kila mahali. Leo utaona. Yaani zaidi siongei mara nne mara tatu. Yaani unapita pita, unanisaidia nini? Unanisaidia nini kwenye maisha yako? Sikiliza. Ukianza kuanalyze market lazima ujue overall direction of the price. Watu wa ICT wanaita nini? Nini order flow. Lazima ujue order flow, institution order flow. Mimi naita overall direction ya price. Lazima ujue price imeenda kwenye direction gani. Sasa angalia hapa. Price yetu ilitubreakia hapa kwenye hapo, lakini tulikuwa tunahitaji hii price irudi maeneo hapa ili tuendelee kwa mfululizo wa hiyo ilikuwa ni kusell. Lakini sasa price itaendaje pale juu bila kukwambia mimi naenda pale juu? Ndipo price ilipokuja ikashift. Unaona hii inaitwa monthly shift. Tunazo aina tatu za shift. Tunao daily shift, monthly shift pamoja na 1 hour shift. Basi hizo zingine comment yako huko, sio hapa kwangu. Umeona, we know what we are doing, ndio maana umeona price ili shift hapa, this is monthly shift. Kwa hiyo ili shift hapa, kitendo cha kushift hapa kinafanya price ifanye different bullish, maana yake inafanya continuation to the level of pullback. Unasikia? Price inafanya to the level of pullback, yani price maana yake inafanya continuation to the level of pullback, kwa maana inarudi ndani kuchukua entry ili ifanyeje, iende juu. What's happening? Umeona ni kwamba hata wakati inashuka kuja hapa haiwezi ikaja bila kukuambia kwamba inashuka. Ndio maana tulipewa shift katika hiyo ile hapo. Kwa hiyo nini ambacho kinatokea hapa? Angalia sasa, nilipopata overall direction, nimepata overall direction, nikajua kabisa sasa hivi price inatakiwa irudi humu ichukue entry, ndio ije ichukue entry ya kubuy hapa, ndio twende wapi? Ndio twende tukachukue hii entry hapa ya kusell ya kuswing, tushuke majuu. Understand? Cha kwanza hiyo. Kwa hiyo nishajua natakiwa kubuy overall direction ambayo tutakwenda kwenye one day kwenda kutafuta kitu kinachoitwa nini? Kitu kinachoitwa liquidity area. Kumbuka liquidity area tunatafuta nini? Tunatafuta liquidity area ya kubuy kwa sababu tumeshaona overall direction yetu inapeleka kwenye nini? Kwenye buying. Sasa tutakuja tunaangalia, we're just finding the overall. Ukiangalia price ilikuwa inashuka lower low, lower high, this is lower low, lower high, lower low, tukapata shift. Sasa kumbuka nilikwambia tuna aina ngapi za liquidity area? Tatu. Shift, break out of the market structure pamoja na nini? Na candlestick anatomy. Nataka nikuonyeshe. Sasa angalia price ilivyo shift katika hii area, ngoja tuwaite kwa sababu watu wengi wamekariri sana. Okay, price ilivyo shift katika hii area ilirudi ndani ya liquidity area hii hapa, ikafanya continuation to the level of pullback. We pull back. Kuna continuation to the level of retest na continuation to the level of pullback. Price ime pull back kurudi ndani ya liquidity area, yani imerudi Kariakoo, sawa, imerudi mbichi kuchukua entry, alafu tuchukue tuondoke. Umesikia sasa nini kilichotokea? Hatuwezi tukatrade hapa, labda kama wewe ni nani, labda kama wewe ni Elkana, sawa, huwezi ukatrade hapa kwa sababu kutoka hapa mpaka hapa stop loss ni pips 99, pips 99. Ukipigwa loss ya pips 99 unapoteza kila kitu ulichonacho. Yaani kama una dola 10,000 umeweka loti ya ngapi? Inaenda. Angalia tu hizi pullback, angalia tu hizi mivutano kidogo tu hizi kabla haijaenda profit. Angalia hizi zilikuwa zishachoma dola 100 za watu. Umeona? So we can trade. Maana yake inabidi tu shift sasa. Kwenye daily tumetafuta nini? Liquidity area. Sawa. Tulipata hii hapa. Umesikia price imeshakuja imeact, lakini hiyo siku ambayo ilikuwa ni juzi tulipata candlestick anatomy. Sasa tuachane na hii hapa ambayo iko ndani ya liquidity area daily. Ni hii candle hapa, hii ya blue. Sasa angalia jinsi ninavyo imark na imark opening, sawa? The opening price of this bearish candlestick, closing price kwa sababu iko ndani, umesikia? Furthermost deviation hapa, umeona, naiwekea na hii hapa. Kwa hiyo unaona hapo katikati, unaona hapa katikati hapa, humu katikati humu ndio my liquidity area. Humu ndio liquidity. Kwa hiyo humu kote huku baada ya kumark hii yote hii, baada ya kumark hii candlestick anatomy, humu ndio liquidity area na humu ndio naenda kutafuta entry. Na entry tunazo mbili tu, tunao liquidity engineering pamoja na variation B of liquidity engineering. Kwa mimi nikienda kwenye 1 hour nilikuwa nakuja kutafuta entry ya kubuy ambayo ni liquidity engineering, na ile iko wapi? Hii hapa. Haya, niambie.
Jana price ilivyokuja vizuri, ikaja ikadabua entry hapo, tumeendelea zetu sisi na nini, tumeendelea zetu sisi na safari, tumebuy hapa, I think tumebuy, we buy this was our TP1, but we need to, tunatakiwa tuje mpaka huku tuchukue. Sasa hivi price najua inachokifanya, mimi najua price inapokuja inaweza ikaja mpaka kwenye, inaweza ikaja mpaka hapa, lakini tunaelewa. Kwa hiyo stop loss yetu sasa, angalia, umeona waliochukua ile entry, sawa, wao walichukua entry wakiwa na stop loss ya pips ngapi? Pips ngapi? Pips 90 kwenye daily walibuy, lakini sisi hapa hii ni 1 hour, bado sio entry. Entry tunachukua 15 minutes, tuna pips 11 risk, sawa. Pips 11 bado ni nyingi kwa mimi, naweza nikafa kwa sababu mimi napiga mapigo, yani mimi napiga mapigo, yani naichapa account, yani kama inaenda hiyo, tapata hela taweka, natafuta hela kutrade, tishajua kama natafuta hela nataka ni trade na bonda. Umeona, ngoja sasa nikuonyeshe kwenye 15 minutes tuone tuliriski pips sio chini ya 5. Umeona, na deal na last candle to be liquidated. Where is my last candle to be liquidated? Hii hapa candle nyeusi ndo ya mwisho kuliquidatiwa, nikaidanganya kama na sell, alafu nikabuy, then stop loss sehemu fulani hapo. Ukishusha vizuri hapa hapa, uligundua kwamba stop loss ilishuka mpaka pips 10, pips 10. Yani still bado kwa mimi, yani hapo nilikuwa nateseka, lakini kwa sababu ni GBP USD, hata reward yake hapo kwenye TP1 unaona kabisa pips 111 hivyo. Yani pia wewe unayenichorea screen yangu, sawa, mimi sio baba yako, naelewa. Yani mimi unijui, sikujui. Oh, ndio huyo hapa, ngoja nikuonyeshe. Clayton Mbongolo. Sasa hivi kwa man, hivyo ndio unajua wabongo wana mambo ya yani, ukimzoea zoea sana mbongo kamletea mazoea anakuwa na masala ya kwamba bora hata wazungu. Kwa hiyo ni tuendelee kuishi hivyo hivyo, yani hamna cha kusema. Tutaelewa yani jibu ni hela hamna, tutakutana kwenye hela tu, hicho ndio kitu pekee. Tushafanya usela kwa watu kibao, mwisho wa siku anafanya kwa kibao. Unaona sasa ndio ile msela wako. Angalia. Kwa hiyo that is all about. Kwa nadhani kupitia namna nilivyokufundisha hapa, I think yeah, sasa hivi hello, sasa hivi haitakuwa ngumu ku identify hayo mandhari. Sidhani kama inaweza ikawa ngumu kuweza kutumia candlestick anatomy, yeah, kwa sababu najua video zangu mmeshare nyingi sana mnazo za candlestick anatomy tutorials nini, lakini najua anayejua candlestick anatomy pekee. Kwa hiyo lazima niwafundishe ili ajue. Kwa nani alijua kama hiyo ni candlestick anatomy hapo kwenye? Na nani alijua kama tunaweza tukaongezea hapa? Ni kwa sababu amekariri liquidity engineer, lakini wengi wao walikuwa wanaisubiria market huku chini, walikuwa hawajui kama hii market itaondokea hapa. That was liquidity. Alafu kitu ambacho tunatakiwa ujue, liquidity area za daily zina nguvu kubwa sana, kwa sababu ndio sehemu pekee kwenye directional bias. Monthly ina kazi yake ya kutafuta overall direction, daily ina kazi yake ya kutafuta liquidity area. 1 hour kazi yake ni shift, 15 minutes kazi yake ni entry. Basi hakuna kitu kingine. Kwa tukienda kwa mfumo huo, lazima utafanyaje? Lazima utatoboa. Kwa hiyo hebu tuangalie hapa retail traders wao walitradeje? Unafikiri kwamba na wao hawakupata hela? Walipata hela, lakini sasa walitradeje? Wao walitrade hivi. Umeona sasa hivi sorry, wao walitrade retail traders kama kawaida, this is hapo. Kwa hiyo wao nahisi wao labda walitrade fake out, fake out, breakout. I make that sense. I make sense. I make sense. Mambo ya trend line ya make sense sometimes, ya make sense. Labda ICT kidogo hapa breakout, breakout, alafu hii hapa inaitwa returning to the order block, order block yenyewe ni ipi? Basi hao tulikuwa tunaenda nao sawa, lakini kama kawaida ni kwa stop loss yao ICT bado stop loss yao ni kubwa, GLT stop loss yetu ni ndogo. Kwa hiyo that's all. Sasa kabla sijaendelea na mawaidha mengine, I think nahitaji maswali kama matatu kuhusiana na hicho tulichojifunza hapo sasa hivi. Candlestick anatomy, how to find liquidity. Nilikuwa nataka nikuonyeshe Nilikuwa nataka nikuonyeshe hapa, nilikuwa nataka nikuonyeshe entry pekee ambayo tulichukua ilikuwa ni hii hapa, na setup yake ilikuwepo. Ukasema setup yake ilikuwepo, setup yake GBPUSD, GBPUSD, GBPUSD ilikuwa ya jana, ilikuwa jana ya jana ya jana, GBPUSD, GBPUSD, GBPUSD. Huku ni live live na trade now live, yani tunaingia Zoom tunafanya live. Hapa ndo alipoanza. Huyu jamaa anajua sana forex, watu wanaojua forex wana GBPUSD, hizi ndo za jana GBP. Yaani hiyo setup ile ilikuwepo. GBPUSD imepoteza sana. GBPUSD, GBPUSD, this one. Kwa tulikuwa tunashuka hapa, tulikuwa tunataka hapo tushuke, tushuke hapa. Hapa ndo nilipiga stop loss. Hii ndio ile siku nilikuwa nalalamika, nilipiga stop loss karibia setup 4. Hii ni juzi ilipiga hii ikatupiga, tukaja NZDC nini tukapigwa, lakini hapa ndio ilikuwa sehemu yetu ya kutrade. That's all about. Kwa hiyo yes, maswali matatu tafadhali. Hamjaelewa nini hapo? Nimefundisha candlestick anatomy, nimefundisha liquidity areas. Unaona, nimekwambia kwamba kuna liquidity areas tatu. Candlestick anatomy ambayo umeona tumefanyia hapo, nimekuonyesha na shift, nimekuonyesha na breakout. Ina maana huwezi ukafanya biashara nje ya hayo mavitu. Sawa? Wewe huwezi ukaja ukabuy hapa, unabuy hapa, unabuy hapa, hapa juu hapa kwenye hii huku unabuy hapa. Umekuwa Doto Magari, unabuy hapa. Uelewi. Kwa nini ubuy hapa? Huwezi ukabuy hapa, unabuy ndani ya liquidity area. Umeona? Ndani ya liquidity area. Price inafuata liquidity area na sio liquidity engineering. Hicho ni cha kwanza. Price inafuata liquidity area na sio liquidity engineering. Sawa sawa. Maswali. Nakaribisha, nakaribisha. Unmute mic. Uongeze. Mmoja mmoja. No one with any question. Maana mmeelewa au mmepita hivi. Mazaga ni magumu, si ndio? Mazaga ni magumu. Ndio hivyo mimi. Hakuna hela rahisi. Inabidi uelewe hakuna hela rahisi. Inabidi ukae usiku na mchana utafuta namna. Yaani wewe, ngoja nikwambie. Ingekuwa ukikata tu hivi kamstari pa, sawa, kama hapa ilivyokatika. Si hii hapa imekatika, alafu ikabuy wakapata hela. Ingekuwa ni rahisi kiasi hiki. Unaona kama hapa ilivyokubali. Mwanangu, si wote tulikuwa matajiri. Lakini kwa sababu hakuna hela rahisi na haijawahi kuwa rahisi hata siku moja. You have to struggle. Inabidi you struggle, inabidi upambane, upate namna nzuri ya wewe kuweza kufanya nini? Kuweza kuzipata hizo hela. Yes, sasa nimewapa signal. Tuachane na hii GBPUSD. Hiyo ilikuwa ndio. This is liquidity engineering. Liquidity engineering, labda nikielezea kwa ufupi ni kwamba this is like a promotion inside of the business. Hii ni kama promotion ndani ya biashara. Biashara ina kanuni mbili tu ili ufanikiwe. Achana na hizo zingine wanafundisha watu wa commerce darasani. Vitu vya darasani haviwezi kutoa kwenye maisha. Sisi ambao tunafanya biashara mtaani tunaelewa. Biashara unatakiwa ufanyie promotion au ufanye discount. Unapofanya promotion unajua unawatrap watu, unafanya promotion kwa hiyo ndio wanachokifanya hapo, wanafanyia promotion like we are promoting sale. Oh, tuna sale, unaona hizi movement kubwa kubwa tuna sale, alafu mwisho wa siku wakakataa wakaenda kule. Kwa hiyo baada ya kuna ndio tunakuja tunapata liquidity engineering kwamba waliwadanganya kama wana sell wakabuy, na hizo ndio entry tunazotumia. Ukishajua biashara umejua, hauwezi kunani. Lakini lazima umonitor market yako, lazima umonitor soko. Wewe huwezi ukachukua nyanya ukapeleka sokoni ukaondoka ukafikiri nani atakuuzia. Ndio maana hii ni business. Wewe unakaa unaangalia market inavyoenda, market inapotea. Hata wakati price inapokuja kuchukua entry yako hapa lazima uwepo uangalie imechukuaje. Unashangaa tu amekaza pending order. Pending order haiweki kila mahali. Pending order ina sehemu yake ya kuweka according to the action na reaction ya price wakati inaporudi ndani ya liquidity area. Umeelewa? Kwa Pending order yenyewe inajulikana, unaelewa ni wapi ambapo unaweka pending order. Sasa hivi je, sasa hivi niweke pesa, sasa hivi nitulie. Kwa unaweza kukuta watu wanawekaga ma pending order wanapigwa kinyama, alafu price inaenda upande wao, ni kwa sababu hawakuangalia namna ambavyo price inarudi ndani ya liquidity area. Mara nyingi sana mimi si trade na pending order, mimi naigonga mikono mingi ya mwakini. Kwa price inapofika pale nampiga mikono mingi mingi ya mwakini na lot size ya kushiba, alafu tunaendelea na mkataba. So hivyo ndio inavyokuwa. Okay, tuachana na hiyo. Nimewapa signal ya Euro CAD, nimetumia retail mode of trading, lakini najua ile ni uhakika, nimeifanya mwenyewe, najua ile ni uhakika. Ngoja nikuonyeshe kama muda bado upo. I think time bado ipo. Yes, time bado ipo. Time bado ipo, time bado ipo. Let's see, let's see, let's see. Euro CAD, Euro CAD. Yeah, this one is Euro CAD. Okay, this is Euro CAD. Kama kawaida, sema mimi nianze kuianalyze kutoka kwenye monthly. Niliwapa in terms of retail mode, imesha break trend line, inarudi nani pale tunarudi. Sorry, sorry, sorry. Network iliumba kidogo. Network iliumba kidogo. Nimewapa hii hapa. Nimewapa hii analysis hapa. Nataka niwaambie kwa sababu gani nimewapa. Usipate tu analysis. Inabidi uwe na knowledge ya kufanya. Sio unaendelea na tu kuja upige kituo cha mbongo. Unapigwa makofi kinyama mpaka unachanganyikiwa, unaweza ukapita. Unaweza ukaachana na forex, unaenda kufanya. Nataka price ije hapa overall direction yetu. Nataka price ije hapa kabla haijaendelea kwenda juu. Kwa nini? Sometimes inaita kwa nini irudi kwanza hapo? Kwa sababu ime break hapa. Na kwa sababu ime break hapa lazima irudi ndani. Kwa nini irudi ndani? Kwa sababu kama ime break hapa lazima irudi ndani ifanye continuation level what of pullback. Lakini tunakuja kwenye one daily kwenda kutafuta nini? Tunakuja kwenye one daily kuja kutafuta kitu kinachoitwa overall direction. Ah no, liquidity area, yes. Natafuta liquidity area. Natafuta liquidity area nakuja kugundua kwamba price yangu inatakiwa ije huku baada ya kushift hapa ya daily shift. Kwa kwenye hii area liquidity area yangu ni daily shift. Price imekuja kwa sababu gani shift inabadilisha siku za market? Price ilikuwa inaenda high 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 high, ikashindwa kuendelea, imebadilisha. Kwa hiyo tayari tushabadilika. Sasa hivi inarudi ndani ya liquidity area kuchukua entry ili tuondoke. Lakini sasa nishakwambia price haiwezi kaondoka bila wewe kukwambia, na hapa lazima tupite, ila hapo utakuta kuna watu watatake liquidity engineer wale walio karibu wakaribia hapo, kuna entry yao na washasell. Sasa pia uone kitu kitakacho. Umeona, mimi nina liquidity area yangu hapa, price ilishift hapa, lakini haikurudi ndani hapa, imetengeneza new formation. New formation maana yake ni liquidity area outside another liquidity area. Why this is liquidity area outside another liquidity? This is BMS. Inside here is shift. Kwa tumetengeneza BMS nje ya nini? Ya shift. Ndio maelewa forex. Ndio forex. Wewe vitu vinatokea tokea. Kwa hiyo sasa hivi nataka nione hii price irudi humu kwanza kwenye hii area hapa, nipate angalau ile range ya buy ili niende wapi? Niende pale. Ndio maana sasa tukija kwenye 1 hour tu leo tulikuwa tunataka turudi humo ndani ya hiyo liquidity area, maana yake tuje tufanyeje? Tuje tuisell. Kwa hiyo tusell tuje tubuy. Kwa hiyo tunataka tuje tubuy katika maeneo haya humu ndani. Na ile pale ni candlestick anatomy. Kama ngoja niwafundishe candlestick anatomy. Nimeiweka tu hivi ili muone. Lakini it was candlestick anatomy kwa sababu gani? Tunaimark, umeona? Na mark nini opening, na mark the opening price and closing price of bullish candlestick. Kwa hiyo humu ndani ndio liquidity area. Unaona hii ndio candlestick anatomy. Alafu na mark na hii hapa tunachukua hapa, price irudi humu, tuchukue entry tuondoke. Price irudi humu, tuchukue entry tufanyeje? Tuondoke. Yes, tunakwenda katika 1 hour ndani ya liquidity area. Naenda kutafuta tu liquidity engineer kama tulivyofanya kwenye nini? Kwenye GBP USD tushapata liquidity area yetu. Liquidity engineer iko wapi? Haya, kwa hiyo sasa hivi nitataka hii price. Sasa hivi nataka hii price ishuke hapa chini. Sasa nikaa nimekaa nasubiria mpaka price ije katika hii area hapa, lakini tutakaa mpaka kesho kutwa na tutaacha hizo pips. Nikasema kwa nini sasa nisilambe hizi pips kutoka hapa mpaka hapa nikaribia pips 160, na kwa nini nisilambe kwanza hizo pips alafu ndio nije ni buy? Nikasema sio case. Kibabe, umeona, nikaenda zangu kwa hiyo kibabe. Sasa angalia unyama ambao naenda kufanya na nitaipost naichapa na naipost, alafu watu wanaongea sasa unajua kama kawaida. Sasa wao trend line traders mpaka sasa hivi tunaongelea far contract retail. Sasa hii hapa first confluence yangu ilikuwa ni hii liquidity area hapa, liquidity engineer. Unaona hapa nidanganya kama na buy alafu tukasell, nidanganya kama na buy alafu tukasell. Kwa hiyo price hapa inarudi humu ndani, price inarudi katika
Hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu humo ndio liquidity area mzee. Kwa sababu gani? Price ime break up. Unaona? Imekuja ime trade below this area hapa, maana yake ime break na imekuja ime trade below. Sijui kwenye 1 hour ime trade, let's check. Yes, price ime trade below this area. Unajua tunaangaliaga kuna aina za breakout, kuna significant breakout, kuna micro breakout na major breakout. Tunaanza kuangalia, ni kabla hujaangalia breakout ya 15 minutes lazima uangalie ya 1 hour ambayo ndio nini? Ndio significant breakout. Kwa hapa price inaenda humo. Kwa mimi nataka price yangu jivute kidogo, sawa? Kabla sija sell, wao si wamesha sell breakout, sisi tunawaangalia, lakini mimi naelewa nilipotulia entry yangu, nataka price ijivute kidogo iondoke hapa, lakini sasa mimi na comfort nyingine hii hapa inaitwa variation B of liquidity. Mimi naweza nikaingia, usije ukashangaa mimi nimeingia hapa nikachukua entry nimeondoka. Variation B of liquidity. Ukiachana na hapo kuna comfort nyingi hapa, kuna imbalance, kuna imbalance, yani kuna FVG, yani gap between this and this. Kwa price inaweza ikagusa tu hapa ikaondoka. Kwa hiyo hii area yote ni liquidity area. Tutaangalia tu maana yake mimi na kupitia 5 minutes, price ikishagota tu hapo naingia 5 minutes hapo naenda kufanya. Unaelewa? Mimi nafanya price, mimi nafanya forex inakuwa rahisi, lakini usije ukaona ni rahisi kutokana na namna ambavyo nafanya. Neno ni safari ndefu mpaka uanze kupata edge. Inabidi tu ukomae, nakupa tu ukomae. Wacha kusikiliza watu, wewe usikilize mtu, wewe komaa kivyako. Kwa hiyo unaona sasa hivi, hao matajiri tayari walishaingia hapa after breakout, mpaka sasa hivi wanalia machozi, wanajua trend line is come, lakini for me I want to see this price come here. My first take profit itakuwa katika hiyo area hapo, and mpaka price itakavyo hit katika hii area hapo. Let's wait, let us wait and see. Tuangalie tuone nini kitatokea katika hiyo area. Sawa, kwa this is the entry ambayo nataka nione, lakini umeona namna ambavyo analyze na entry kwa sio kama entry ilichukuliwa hapa, sema action na reaction ya kuja kwenye entry haikunifaa kuja kuchukua. Kwa hiyo mimi
Nataka nirudi chini kidogo.
nimesubiri price inipe mfumo nyingine nichukue entry niondoke guys. Kwa hiyo mwenye swali kuhusiana na hii, kwa sababu ni live trade. Mwenye swali kuhusiana na hii hapa. Na hapo ukiangalia pips tunavyo risk, hapa ni ngapi? Hapa tuta risk kama tutashort katika hii area hapa, I think tuta risk like 17 zote? Hapana, hapana. Tuna almost pips 140 na profit kule, lakini sidhani kama tunahitajika kurisk pips 17 zote. Hapana. Sasa hii kwa sababu price ina pips nyingi, pips 17, 15 ni nyingi sana kwa upande wangu, siwezi nikarisk pips zote hizo. Ninachokifanya price itakapogota, kwa sababu na sehemu ya kwanza ni na sehemu ya pili ni price itakapogota kwenye area yangu, mimi na shift kwenye lower time frame, sawa, ambapo ni 5 minutes. Ninachokitaka kwenye lower time frame, price inavyohit pale inipe mabadiliko ya structure, kwa mimi nita trade continuation. Huwezi kuta nimesnipe, lakini price huwezi kuta mimi nimesnipe na wala siwezi kukurudishia sniper, ila unaweza kuta mimi nimetrade nini? Nimetrade with zero, zero what? Zero drawdown. Sawa, unaweza kuta mimi nimetrade with zero drawdown. Acha ufala jamani, nakata simu napiga simu, kata mbavu. Nipigaje simu bado? Ndio hivyo sisi.
Oa bosi, hatukusikii bosi.